Ikiwa umeokoka na maisha yako yakazuiwa, ni umeamua mwenyewe.
If you are born again and your life is stopped, you have decided on your own.
Ikiwa umeokoka na usitembee kwenye baraka Mungu anazozitaka, ni umeamua mwenyewe.
If you are born again and you want to walk in blessing, God wants you made a decision.
Yesu akawaambia wanafunzi wake, nendeni mjini, mtakutana na mtu amebeba chungu kichwani, huyo utamfuata, mtaingia kwake, nyumba atakayoingia muulizeni mwenye nyumba, kiwapi chumba changu cha Pasaka?
Jesus told the disciples, go to the downtown. You'll come across a man carrying a calabash. You follow him. Get in the house. The house enters. Ask the landlord, where is the room? Where is the room of Passover?
Na ikatokea jinsi hiyo hiyo
Happened like
Yes.
ndani ya mwaka huu. Na
Amen.
Amen.
yatamkia maisha yako, natamkia uchumi wako, natamkia afya yako, utaingia kwenye hicho chumba.
Amen. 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 Amen.
Barusa kabaraka hakapalakata.
Shakata. Rasata. Yanda kapa.
Ziko hazina za Mungu za gizani.
There are treasures of darkness.
Na mimi nadhani nikwambie neno moja, mwaka huu Mungu ataachia hazina za gizani kwenye kazi yako, kwenye uzao wako.
I'm telling one word. God will raise.
Sema amina kama unanielewa kitu nasema. Kiwapi chumba?
Where is the room?
Have a seat. Kiwapi chumba
Where is the room
ulichokiandaa kwa ajili ya Pasaka?
that you prepared for Passover?
Kuna watu hivyo vyumba tayari vipo.
The rooms are already prepared.
Mnahitaji tu uongozi wa kimungu.
You only need divine guidance.
I'm telling you, vyumba vya kihuduma tayari,
Nakwambia, the rooms are there.
vyumba vya uzao tayari, vyumba hivyo viko tayari.
Rooms are there. The rooms are there.
Wewe shuka mjini tu, teremka mjini tu, nenda kwenye chumba hicho, nenda kwenye chumba hicho, na huduma yako haitakuwa kawaida, na shule yako haitakuwa kawaida, na uzao wako hautakuwa kawaida.
Just go downtown. Amen. Amen.
Sema amina kama radi wewe. Hey, labaka. Ninaona watu wanainuka hapa.
I see people raising here.
Roho wa Mungu ananiambia kama ambavyo Yesu aliwapa wanafunzi wake maelekezo washuke mjini, wakaona mtu amebeba chungu wakamfata. Yesu alikuwa hajakaa kikao na mwenye nyumba, wala mwenye nyumba alikuwa hajakaa kikao na Yesu, lakini ni mambo ya ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ulipofunguka na hawa watu wakafunguliwa. Iwe kwenye maisha yako kwa jina la Yesu aliye hai.